Nikushukuru kwanza ndugu yangu kijana wetu Bwana Fredi Vunjabei kwa makusudi kuona kwamba na Zanzibar nayo hasa mkoa wa Mjini Magharibi ambao ni mkoa unao population kubwa, nusu ya Zanzibar yote iko hapa kwa mujibu wa sensa, kuja kuwekeza mradi huu wa nguo, jezi na nguo nyingine mbalimbali. Kwa kweli sisi tunakuona ni kijana mzalendo sana, hongera kwa hili. Maduka haya nilikuwa nikiyaona tu kule Dar es Salaam, Dodoma, kwenye mikoa mingine. Sikutegemea kama siku nitakuja hapa mkoa Mjini Magharibi. Nikutie moyo, ndani ya mkoa Mjini Magharibi vijana wetu wazalendo wa Tanzania tunawapa fursa kama nyinyi za kuwekeza. Maelekezo na maono ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais anayeendesha serikali yake kwa kasi kubwa katika kuleta maendeleo ya spidi ya 5G+, anahitaji sana na anafurahishwa sana kuona vijana wazalendo mnajishughulisha wenyewe na mnaleta maendeleo ndani ya nchi yenu. Maendeleo yenyewe tunayozungumza ndio kama haya. Hongera sana Bwana Fred.
Sema mimi ndo mkurugenzi wa ama CEO wa Vunja Bei Group na pia mimi ndo founder, mwanzilishi wa kampuni hii ya Vunja Bei ambayo ndio imekuwa kampuni bora ya kusambaza na kutengeneza na kusambaza mavazi Tanzania. Tumetengeneza, tuna maduka mengi sana ambayo sasa tunakaribia kukamilisha maduka 20. Lakini duka la Zanzibar lilikuwa ni moja kati ya maduka ambayo tulikuwa tukitaka kwa muda mrefu sana kuja, ila tulikuwa tunapata changamoto ya kupata eneo. Sasa katika mihangaiko ya zaidi ya miaka miwili tumekuja kupata eneo hili ambalo ndo tukaja kusema kwamba hapa tunakuja kuwafurahisha Wazanzibar. Hapa ndo tunakuja kufanya shughuli yetu hapa. Kwa hiyo niseme tumepata eneo zuri, eneo liko mjini kabisa, location iko so prominent, lakini kuna changamoto za hapa na pale ambazo zilikuwa zikitokea kwa sababu kutokana na ule unyeti wa eneo na pia eneo lilikuwa likitakwa na wengi. Kwa hiyo sisi tulipata eneo ambalo lilikuwa likitakwa na wengi sana, na pia kama unavyoona sisi ni wageni. Lakini bahati nzuri tulifanikiwa, tulipokelewa vizuri. Lakini tunashukuru zaidi tumepata mapokezi makubwa sana kuanzia kwenye mamlaka mbalimbali mpaka kwa wananchi mtaani. Kama umeona leo watu walijaa sana hapo wakati wa uzinduzi, na watu wanaendelea kuingia madukani, watu ni wengi mno. Huko juu ni watu ni wengi mpaka tumeshindwa kucontrol. Kwa hiyo tumepata msaada wa polisi na nadhani tutaenda vizuri. Mpaka sasa hakuna hali yoyote mbaya imetokea, hakuna tatizo lolote limetokea, tunaendelea vizuri. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, amekuja, ametusaidia, amefungua na ametuhakikishia kwamba kutakuwa kuna usalama mkubwa na changamoto ambazo zimetukutakuta pia amesema atazisimamia. Kwa hiyo mapokezi kwa kweli Zanzibar yamekuwa makubwa kuliko hata tulivyotegemea. Watu wamekuwa ni wengi sana. Na ukizingatia huu mwezi pia watu wamejitoa hivyo hivyo, wamekuja wanasimama kwenye jua linakata, inakuja mvua, watu wako wengi wanasubiria na nadhani wanataka kujipatia product, na sisi tumeandaa product ambazo ni bora sana. Sisi kwanza kwenye uwekezaji sisi tumetengeneza kampuni ambayo itamgusa kila Mtanzania. Kwa hiyo kuja kuwekeza Zanzibar sio kwamba kwa sababu Zanzibar kuna biashara sana. Hapana, lakini tunataka kila Mtanzania aweze kuzikaribia huduma zetu. Sisi tunafanya biashara ya mavazi ya fashion, lakini pia tunafanya biashara ya sports. Kama unajua tuko kwenye sports, tunafanya biashara na klabu kubwa. Kwa hiyo wale watu wote ambao wanataka mavazi ya sports na nini, sio mpaka uagize Dar es Salaam, uende wapi, uende Kariakoo. Sasa Kariakoo imekuja Zanzibar. Huna haja kuagiza nguo Kariakoo. Unajua issue iliyopo ni kwamba ile ngazi ilitengenezwa na mtaalamu wetu ambaye ni technician ambaye alikuja na tukampa kataba sisi atufanyie kazi yetu yote ya Zanzibar. Na yeye pia ni mtaalamu wa huku huku Zanzibar. Kwa hiyo alipokuja yeye ndo alikuwa anatushauri. Kwa hiyo amefanya, ametengeneza ngazi ilikuwa nzuri sana, na kwa mujibu wa utashi wake nadhani aliamini kwamba ngazi imekaa sehemu salama zaidi. Sasa manispaa walipokuja wakaleza na wenyewe kweli yao, baadaye wakasema ngazi ina changamoto za hapo na pale. Sisi hatukuwa na shida na mamlaka kwa sababu ndio kazi yao. Lakini yule mtaalamu wetu aliomba Apate msaada kwamba ngazi zile zivunjwe na sisi wenyewe tuzitoe, tu dismantle sisi wenyewe kwa utaratibu ambao tukienda kukubaliana zikae vipi tuweze kuirudishia tena. Lakini utaratibu aliokuwa ameutumia kuzitoa ndio utaratibu ambao tulikuwa tunaulalamikia na ndio utaratibu ambao tulimwambia na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba ngazi ilivyotolewa haikuwa sawa, kwa sababu angeweza kutupa masaa mawili matatu tukaitoa, alafu leo ukisema rudisha, tungeirudisha kwa staili ambayo haitaingia tena gharama. Ile ngazi ina thamani zaidi ya milioni 17. Kwa hiyo ukiitoa kwa staili mbaya, kusema tuje turudie tena tuiweke, maana unamaanisha tuende gharama mara mbili. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ndio tumemwambia na mkuu wa mkoa. Ni kweli wametoa ngazi, ni sahihi, inawezekana kweli ngazi iligusa reserve, hata ukiangalia tunakubali, lakini swala la kuitoa ndio tulikuwa tunasema hatukupendezewa nalo. Wangeturuhusu tuitoe kwa sababu wamekuja weekend Jumapili, wamelitoa asubuhi.
Ni furaha yetu sisi Vunja Bei kuwepo leo Zanzibar, na leo siku ya tarehe 18 Jumanne tunakwenda kufungua duka letu jipya kwa upande wa Zanzibar. Ni furaha yetu sisi kuwaletea huduma wakazi wa Zanzibar karibu, na kila mtu aweze kufurahia huduma bora kutoka Vunja Bei Group. Vunja Bei tuna mipango mikubwa kwa ajili ya kuweza kuendelea kutanua uwekezaji wetu wa maduka yetu ambayo yako Tanzania nzima, na kuanzia sasa Zanzibar tumeingia moja kwa moja na tutaendelea kujitanua Zanzibar. Tuna mipango ya kufika Unguja, tuna mipango ya kufika Pemba na kufanya kufungua branches nyingi. Karibuni sana watu wa Zanzibar, karibuni sana leo tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2023 kwa ajili ya kujipatia huduma bora kutoka Vunja Bei. Ukienda Mbeya, ukienda Dar es Salaam, ukienda Arusha, ukienda Tanga, ukienda Dodoma, sisi zote bei zetu ni moja. Lakini kitu kingine ambacho Vunja Bei tunajivunia ni kwamba wewe mteja wa Zanzibar ambaye ukinunua bidhaa kwenye duka letu la Zanzibar, na bahati mbaya au nzuri, labda ile bidhaa ikawa nguo yako imekuwa kubwa au haijakufiti vizuri, na ukawa umevuka maji, labda umeenda Arusha, kwenye duka letu la Arusha tunaweza tukakuhudumia vizuri. Ukishatoa tu maelezo, mimi mzigo wangu nilinunua Vunja Bei, nilinunua duka la sehemu fulani, bahati mbaya alinitoshi, lakini naombeni kubadilisha. Sisi Vunja Bei tutakubadilishia kwa bei ile ile ambayo ulinunua hapa Zanzibar. Hicho ndo kitu kizuri ambacho tunajivunia Vunja Bei, kuwasogezea huduma wakazi wote Tanzania nzima.
Jina naitwa Ali Ayubu Mbaruk kutoka mtaa wa Migombani. Kwa kweli nimekuja hapa asubuhi mapema mnamo wakati wa saa 1:30 nimekuja hapa, ilikuwa kuna watu wachache, lakini kadri wakati ulivyokuwa unaendelea nikaja na watu wakaongezeka katika kulikuwa kuna fujo. Kwa hiyo nimebahatika kupata kuingia mwanzo mwanzo kutokana nimekuja mapema, na kwa kweli vitu ni vya quality na pia vitu ni punguzo zuri, na kama tunavyoona kwamba watu wamefurahia na jambo hili kutokea. Kwa ninavyofahamu kwamba ama kwa kweli naweza kuambia vijana kwamba wanapaswa kuja kupata bei ambazo zilizotajwa hapo awali kwamba ni punguzo, na kweli mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa macho yangu kwamba kuna punguzo kubwa la vitu ambavyo wanauza na vipo quality na quantity as well.